Ya Isaka. Haleluya. Kijana huyo hapa hasumbui. Baba, kama Mungu amesema mimi ndo sadaka, haina shida. Kijana alikuwa na imani pia, sio tu Ibrahim. Mimi naona pia imani ya Isaka. Najaribu kuvuta picha, mimi ningekuwa ndo Isaka, pangechimbika. Haleluya. Baba, umeniambia Bwana utajitolea mwenyewe. Sasa inakuwaje uniambie mimi ndo sadaka tena? Isaka analala, anafungwa mikono. Vijana wa siku hizi wana degree hizi, form 4 hizi wangesumbua sana. Ibrahim, Isaka hawazi, anasema kwa kuwa Mungu amesema baba, mimi ninalala, nitoe kuwa sadaka. Haleluya, glory. Haleluya. Naomba tusimame sasa kwa dakika kama mbili hivi tupate nafasi ya kuomba. Kama unaumwa unaweza ukasogea mbele hapa tukaomba kwa mtu unayeumwa, lakini pia tutaomba kwa ajili, omba kwa ajili ya mtu una mgonjwa nyumbani, yuko hospitalini. Maombi hayana umbali. Imani inavunja ule umbali. Unapoomba katika ulimwengu wa roho, kama mgonjwa yuko Mbeya na wewe uko Mbeya katika ulimwengu wa roho. Maombi hayana umbali. Mtu yuko Marekani, kwa imani maombi yanamfikia Marekani. Kwa kama unaumwa sogea hapa tuombe, lakini unaweza kuwa una mgonjwa, njoo tuombe pia kwa ajili yake. Unaweza ukapita hapa mbele kwa niaba ya mtu mwingine. Mgonjwa yuko nyumbani, mgonjwa yuko hospitali, tutaomba pia kwa ajili yake.
Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Yote,
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
tukiomba
yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
yote.
Twende mbele za Bwana, funika tu macho yako, weka mkono mahali panapokuuma, fungua kinywa chako, omba. Hadi kule pia nyosha mkono kwa ajili ya wenzetu pia omba. Omba. Muombe pia yule anayeumwa yuko kule nyumbani au yuko hospitali, yuko pale popote, muombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako e Bwana. Ninaomba rehema e Mungu katika jina la Yesu. Kwa ajili yangu mwenyewe najiweka wakfu kwako, lakini pia ninaomba rehema kwa ajili ya watu hawa Bwana ambao wanaumwa, ambao ni wagonjwa. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Mrehemu huyu kaka, mrehemu huyu dada, mrehemu huyu mama, mrehemu huyu baba, mrehemu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mrehemu e Bwana, msamehe katika jina la Yesu. Have a mercy, O Lord, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, msamehe e Bwana, mrehemu e Mungu. Unapoturehemu unatugusa tena, unapoturehemu unatukomboa, unapoturehemu unatuponya. Mrehemu huyu anayeumwa, mrehemu huyu kijana katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wake umechukua muda mrefu sana, ameenda maeneo mengi. Ninachoomba kwako e Mungu, umrehemu, umrehemu tena. Oh, umrehemu, umguse, umrehemu, umponye katika jina la Yesu. Mama yake anaumwa e Bwana, tunaomba rehema zako kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya yule mgonjwa nyumbani, popote pale alipo e Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, turehemu e Mungu, turehemu e Bwana, tumekuja kwako, kwako kuna uponyaji. Bwana akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. E Mungu, tusamehe maovu yetu, tusamehe dhambi zetu, na nguvu ya uponyaji ipite kwa ajili ya kutuponya katika jina la Yesu. Nauliza rehema zako Bwana, rehema zako Jehova, kwa ajili ya huyu mama mwenye shida ya kifua, mwenye shida ya kansa, nauliza rehema zako, amekuja kwako Bwana. Oh Baba mrehemu, Baba mrehemu, Baba mrehemu, Baba mrehemu, Baba mrehemu, na nguvu ya uponyaji ipite sasa, na nguvu ya uponyaji ipite sasa. Rehema zako kila siku ni mpya, maana makosa yetu ni mapya kila siku. Turehemu asubuhi ya leo, mrehemu huyu kijana, mrehemu huyu dada.
Ipite sasa kwenye mwili wako, kwenye kifua chako, kwenye miguu yako, kwenye tumbo lako. Nguvu za Mungu za uponyaji zipite sasa, kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Nguvu za Mungu zipite sasa, nguvu za Mungu za uponyaji zipite sasa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Nguvu ya Mungu inapita kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kama moto, kama moto, kama moto, kwa jina la Yesu inapita. Nguvu ya Mungu inapita kama moto katika jina la Yesu. Nguvu za giza, achia mwili wake. Nguvu za giza, achia mwili wake. Toka roho ya magonjwa, roho ya udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kutumwa, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake. Nguvu za giza, I command you out, out kwa jina la Yesu. Haijalishi ulipoingia, iwe ni kwa njia ya ndoto usiku, toka kwa jina la Yesu, toka mapepo, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Fire in you, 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 kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto upite sasa. Magonjwa yaachie, damu ya Yesu Kristo itembee mpaka vizazi vyako. Kila kosa ambalo lilifanyika na babu yako na baba yako, damu ya Yesu inapita, inarekebisha hilo kosa, ina rehemu, inatakasa. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakokoriandaraba ripokoriatasaka rikandarabasiki ropokoriandaraba rikandarabasika ropokoriandarabakuka rabakandarabasika ropokoriasaka, kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana zinapita. Yale maneno ambayo walikutamkia wabaya, walikutamkia wachawi, nafuta hayo maneno. Vile viapo na vifuta hivyo viapo vya wachawi, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta viapo vya wachawi, nafuta viapo vya wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta hivyo viapo, nafuta hivyo viapo kwenye ulimwengu wa roho. Walitoa sadaka ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kondoo, damu ya Yesu inapita, inafuta hiyo sadaka, inafuta hiyo sadaka kwa damu ya Yesu. Toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka, achia mtu huyu, achia katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa uponyaji wako. Asante Yesu kwa uponyaji wako katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mengi mengi. Unaweza ukarudi kuketi. Asante kwa endelea kumshukuru Mungu kwa uponyaji. Shukuru Mungu. Kushukuru ni lugha ya imani. Shukuru kwa imani, umepokea uponyaji. Hata kama huoni mabadiliko, shukuru kwa imani.
Toka mbinguni ambalo moto na manga haviwezi kulishinda. Twakusifu zote maishani na kufani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Mungu kama mmebarikiwa kwa neno. Amina. Tunashukuru mtumishi kwa ajili ya neno hili la uzima. Mungu aendelee kukubariki na kutumia kwa wakati mwingine. Wakati huu ni wakati wa matoleo. Tutaanza na bahasha zetu zote.